Sayyiduna Jibril alayhi salam, yeye ndo hata mambo ya kuangamiza angamiza, yeye muhusika pia. Anashirikiana wakati mwingine na Sayyid Mikail, wakati mwingine wanakuwa wawili wakienda sehemu kuanzisha kufanya tukio kwa sababu Sayyid Mikail habari zake ndio ziko kwenye mambo ya mvua mvua. Mvua wakati mwingine mtihani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona inanyesha mvua anakuwa mnyonge. Bibi Aisha anamuuliza, kwa nini ya Rasulullah? Anasema wakati mwingine Mungu anawaadhibu waja wake kupitia mvua. Kwa hiyo ukiona mvua usifurahie tu, mvua ni furaha kweli, lakini usifurahie tu, umwombe Mungu hasa alete mvua yenye amani. Mvua nyingine inaweza kuwa hukumu kwa watu, kama hawa watu wanaowafanya wanaume wenzao wanawake, wanafikiri Mungu anawapenda? Anaweza kuwamaliza siku moja. Au wewe mwanaume mzima unageuka laini laini, ndio nini sasa? Wewe unafikiri Mungu atakupenda? Siku akikasirika atakumaliza tu. Yuko mmoja hapa, alikuwa hapa Ilala, Sharif Shamba, alikuwa anaitwa Anti Peter. Anti Peter kasema maneno yake mengi ya ajabu ajabu, lakini akafurtu ada, yani akachupa mipaka, akazidisha kiwango katika usemaji, ufedhuli ulizidi. Unajua alisemaje? Alisema yeye ni mtaalamu wa mahaba kuliko wanawake wote duniani. Yaani ina maana yeye mwanamke na wanawake wote duniani yeye kawazidi kwa utaalamu wa mahaba. Mungu akaona huyu tena kazidisha. Alimtia mkononi, yuko akhera hivi tunazungumza, akamulia mbali. Mungu akiona watu wanakuwa jeuri jeuri anawachukua. Akwenda akhera huko, Allahu samad. Watu wengine wakuwa jeuri jeuri anawachukua. Basi bora akuchukue katika hali nzuri bwana. Kwa hivyo Nabiyullahi Nuh watukufu wa Islamu, jina lake anaitwa Shakira. Kadhabat qablahum qaumu Nuh, walikadhibisha kabla yao hawa ummati Muhammad, watu wa Nuh walimpinga mtume wao Nabiyullahi Nuh, mtume mkubwa huyo.